Dadangu, habari yako?
Salama.
Kwema.
Kwema kabisa.
Bwana, Young Africans mmezidi kuonyesha ubora zaidi kwenye mchezo wa jana. Mara mchezo wa kupita dhidi ya FAR Rabat mkashinda bao moja, lakini mchezo wa jana mmeweza kutoa sare. Hii inaonyesha nini kwa Young Africans? Je, ubora unazidi kujengeka kwenye klabu?
Sisi kwanza bado tunajitafuta bwana, sisi sio bora, sisi bado tunajitafuta, ila tunachokifanya ni kuwathibitishia wale wachambuzi hewa, wachambuzi wa mchele wale, kwamba nyie mnachokizungumza na sisi ni vitu viwili tofauti, na sisi tunawaomba waendelee kutukosoa vile vile kwamba kwenye grupu letu atakayeenda robo fainali ni Al Ahly na FAR Rabat. Waendelee tu kutuambia hivyo, kwa sababu ndicho kitu ambacho tunachokihitaji, na tunataka waendelee kutuambia hivyo ili sisi tuweze kupata mentality na nguvu ya kuweza kuingia uwanjani kupambana, kuwaziba midomo yao. Na niliwaambia kuna wakati utafika watataka kuyarudisha maneno yao kinywani, haitawezekana kwa sababu watakuwa wamechelewa. Kwa sababu Young Africans ilionekana imeingia kwenye kundi gumu sana, lakini Young Africans haiko kwenye kundi gumu, ila iko kwenye kundi bora sana, kwa sababu unapoizungumzia FAR Rabat unazungumzia timu ambayo inajulikana barani Afrika. Unapoizungumzia Al Ahly unamzungumzia bingwa mara 12 wa kombe la UEFA. Unapomzungumzia JS Kabylie unamzungumzia bingwa wa michuano ya kafu mara sita, kombe la shirikisho zikiwa nne, kombe la klabu bingwa zikiwa mbili. Kwa maana hao una majiant. Alafu Young Africans sasa ndo hana kombe hata moja, ila ni finalisti wa mwaka 2022 23 kombe la shirikisho, ni robo finalisti wa mwaka 2023 24 wa kombe la klabu bingwa. Sasa wametukatia tamaa, na sisi hatuhitaji pongezi za mtu. Taratibu tutaelewana, taratibu, muda utafika, watataka kuyarudisha maneno yao kinywani, hawataweza, watakuwa wameshachelewa. Wakati huo Young Africans atakapokuwa ameishatuma maombi kwenye uwanja wa Allianz Arena, kwenye uwanja wa Santiago Bernabeu, kwenye uwanja wa Wembley kwenda kucheza fainali ya kombe la klabu bingwa.
Kwenda kucheza fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Je, kiwango cha Djigui Diarra jana, je, kimekuridhisha kwa hali gani?
Yaani mimi huwa siridhiki na kiwango cha Djigui Diarra kwa siku moja. Mimi nilisharidhika tangu siku ametua Young Africans mwaka 21 22. Kwa sababu ameendelea kumaintain kiwango chake kuanzia akiwa na kocha Nabi mpaka leo kwa hali ya juu. Magolikipa wanakuja wanafananishwa naye, lakini bado wanamwacha yuko pale pale. Misimu miwili iliyopita kukosa kiatu cha golikipa bora haimaanishi kwamba wale waliopata ni bora zaidi ya Djigui Diarra. Bado Djigui Diarra atabaki kuwa the best kwenye ligi yetu na hata Afrika. Kwa hiyo mimi nadhani Djigui Diarra ile ni daraja lingine, asifananishwe na mtu yeyote, asilinganishwe na mtu yeyote, kwa sababu Djigui Diarra ni golikipa ambapo wewe unakuwa unahisi kwamba unapoteza mechi, yeye ndipo anapoenda kukuonesha maajabu. Djigui Diarra mechi ya Young Africans dhidi ya Usma pale Algeria, kombe la shirikisho fainali, aliweza kucheza penati, safu ya ushambuliaji ikashindwa kufanya kazi yake kwamba tuweze kubeba ubingwa, lakini Djigui Diarra kwenye eneo lake alikuwa amekamilika 100%. Kwa hiyo mimi nadhani bado Djigui Diarra atabaki kuwa na eneo lake na asifananishwe na mtu yeyote.
Tuje kwa kocha Pedro raia wa Ureno huyo. Je, mbinu zake ndizo zitumike kwenye michezo kama hii? Je, umemwona kocha wa aina gani ataifikisha Young Africans kwenye nchi ya ahadi ambayo Young Africans wanaihitaji?
Sasa unataka mbinu za nani zitumike wakati Pedro Goncalves ndio kocha wa Young Africans?
Labda unadhani mbinu zake zitawafikisha Young Africans kwenye eneo analohitaji?
Swadakta kabisa. Yaani hilo ni swala la muda. Mimi naendelea kuambia wale wanaopiga kelele, wale wanaoizungumzia vibaya Young Africans, kuna wakati utafika watahitaji kuyarudisha maneno yao kinywani, haitawezekana, watakuwa wamechelewa. Wale wachambuzi wale wanaoiponda Yanga, kuna wakati utafika. Sasa hivi kuna sintofahamu inaendelea upande wa pili, lakini hausikii ikizungumziwa. Hiyo sintofahamu ingekuwa upande wa Young Africans, ungesikia ni jinsi gani imechukua nafasi na kuzungumziwa kwa ukubwa wake. Maana yake ni nini? Kwamba Young Africans ndio klabu pekee inayowapatia waandishi wengi wa habari, wachambuzi wengi wa habari, content.
Ambazo wanaweza wakazipeleka mjini na zikasikilizwa. Ndio maana upande wa pili wanajiita wana matatizo. Uzuri wamegundua kwamba wana matatizo ya afya ya akili, lakini hausikii mwandishi ambaye anayezungumza, hausikii uchambuzi ukichambuliwa hapo kwamba kuna viongozi wako kwenye klabu wana matatizo ya afya ya akili.
Upande wa pili Ya akili.
Kwa hiyo sasa mimi nakupa hili. Nenda kachunguze. Young Africans alimleta Bigirimana, alizungumzwa sana. Alisemwa sana Young Africans wamefeli. Aliletwa Kambole, alisemwa sana. Aliletwa hapa nani Mamadou Doumbia alisemwa sana. Simba aliletwa Aubin Kramo, mpaka leo tunasikia kimya na hajacheza mechi hata moja upande wa pili. Bajaber hatusikia akizungumzwa, lakini hapa wachezaji wa Yanga wanazungumzwa kuwa wamefeli. Umeelewa? Anazungumzwa Dube kwamba hafungi, lakini pale kuna mchezaji anaitwa Mkwala hajafunga, hatusikii wakizungumzwa. Maana yake ni kwamba Young Africans ndio klabu ambayo ina content nzuri na zinazoenda mjini sana na kwa uharaka na zinawaingizieni nyie waandishi fedha kama klabu ya Young Africans.
Yes, tukiachana hapo tuende tukamgusia Celestine Okwa, wengi wakilalamika kwamba baadhi ya nafasi anakosa na pesha, anakuwa na pesha sana mguuni. Je, kwako wewe unaona ni swala la muda kwake na atajitengeneza kuwa imara zaidi?
Kwani Celestine Okwa amekosa nafasi ngapi?
Takribani nafasi moja nahisi.
Nafasi moja. Dube amekosa nafasi ngapi?
Dube amekosa nafasi moja.
Pacome
moja.
Mbona hausikii wakizungumza hiyo? Juzi Manchester City inafungwa na Bayer Leverkusen. Aliingia Haaland alikosa peke yake nafasi hizi Inamuondoa kwamba sio mshambuliaji mzuri.
tatu.